Acha wafanyabiashara kidogo wachache ambao wamesaliti nafsi zao, lakini wako pamoja na sisi kwenye kulalamika. Watu wanafungua, wanatoa mizigo, wanawapa vishoka, vishoka wanaenda barabarani huko wanafanya biashara, lakini lengo la mgomo ni kutaka serikali iweze kutusikiliza. Kodi zimekuwa nyingi sana.
Biashara ndiyo tumegoma, ila unakuta baadhi ya watu kuna marejesho, kuna yani mambo mengine tunakuja sokoni kutegemea kusema watoto wakale. Sasa hiyo inakuwa changamoto kusema tumefuata ndio tunauza kinyemela kwa sababu ya hicho.
Maana ya mgomo watu wengine hawajui. Baadhi ya watu sisi tumefunga, ila baadhi ya watu ukishaangalia vibanda viwili vitatu watu wanafungua, hatujaelewa sijui wana nia gani, na sisi hatuna nguvu ya kuambia bana wafunge, ni ofisi yake mtu, huwezi ukamlazimisha. Ila sisi kama sisi mnapotuona hapa, wengine tumefunga ofisi zetu, tuko pamoja na wenzetu, tunacheza tu karata fresh, maisha yanaendelea.
Watu mmekaa msimamo mmoja na tumekubaliana na tuko kwa umoja, lakini unakuta mtu mwingine tayari anaenda anafungua. Hizo ni tamaa ambazo zinakwenda kuharibu mfumo ule ambao tumefanya nini, tuko pamoja nao.
Hao waliofungua inatakiwa muwaoje.
Naomba tufungue biashara zetu, viongozi wetu watakuja ili yale yaliyo mbele yetu tutayajua zaidi zaidi. Tumeambiwa, na ndio maana wenzetu wanafungua na hali kadhalika na mikoa mingine wanafungua. Kwa kifupi, mengi viongozi watakuja.
Mambo yote yako kwenye mchakato, yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatutasumbuliwa kwa kamata kamata ya TRA wala service levy. Kwa hivyo turudi tufanye biashara zetu wakati mambo mengine yakishughulikiwa.